E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu vimekuwa vikiwahusu vioo vya jamii ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana na kuweza kutoa value kila siku kwenye vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, na hii bwana ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ikifanya pia mambo yanazidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii hususa kuweza kuwahusu hawa ma celebrity ambao of course bwana tumekuwa tukiona wakifanya vizuri kwenye engo mbalimbali, especially engo ya music, na kiwanda cha music kimezidi kuwatambua kwa ukubwa zaidi kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, kitu ambacho of course kinazidi kuacha alama kubwa sana katika maisha ya watu, lakini pia kuendelea kufanya hata wao pia waendelee kubenefit kwa asilimia kubwa sana au kupata faida, kwa sababu idadi kubwa watu inaendelea kuwa follow, kuendelea kujikuta ina link up kwenye page zao na vitu kama hivyo. So mwisho wa siku pia makampuni tofauti yanakuwa anataka kupata wale watu ambao yuko nao au sio bana, kwa kuweza kuwatumia kuweza kuwa maambassador waweze kubrand bidhaa na vitu kama hizo, so wanakuwa wanaokota pia maokoto kwa namna moja nyingine. So kuna big issue ambayo imeweza kutokea na hii bwana imeweza kuwahusu hawa, naweza nikasema kwamba ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mmoja ambaye of course mmoja ni mzazi mwenza sasa na mwingine ni mpenzi wake wa hivi sasa, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. As you know kwamba Diamond Platnumz huyu ni mmoja kati ya superstar kutokea hapa 255 ambaye of course anazidi kufanya vizuri sana kwenye engo ya music, na tunaona maajabu yake ya kila siku ambayo anakuwa anayafanya, na vitu vyote bwana anavyokuwa anavifanya katika industry vimekuwa vikienda viral kwa ukubwa zaidi, lakini pia mziki wake unaonekana dhahiri shahiri kwamba right now umeweza kukubali kuwa katika mikono yake, kwa sababu tumeona namna ambavyo anakuwa anaupindua vile ambavyo anataka, na of course matokeo yake yanakuwa ni bora zaidi ya jana, yani kwamba anapata faida kubwa sana kila siku na vitu kama hizo, na mwisho wa siku tunaona pia mafanikio yake yanazidi kuwa ni makubwa sana katika engo ya music. That's why ana show yake anaenda kuperform siku ya tarehe 30 kipande cha Amsterdam pale ambako huku bwana ataenda kuwasha moto sana tarehe 30 Septemba hii bwana, uso bana, kipande cha Amsterdam, moja kati ya show ambayo itakuwa inaenda kuandika kitu kipya kwa asilimia kubwa sana. Ni matunda ya ngoma Komasava ambayo imeweza ku blow up kwa kiasi kikubwa sana sana huko duniani. So hawa wazazi wenza bwana si wengine bali ni Zuchu na Tanasha Donna. Kumbuka kwamba wote bwana wamehusishwa na Diamond Platnumz kwenye vipindi tofauti tofauti walipokuwa na mahusiano naye. Akianza Tanasha Donna alifanikiwa kuweza kumpatia pia zawadi ya mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior, moja kati ya alama kubwa sana ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna, ambayo of course imekuwa ikiminspire pia Diamond kujikuta kwamba anaendelea kustruggle kutafuta maokoto mengi kuhakikisha mitikasi na kuwa inakaa katika namna fulani ambayo ni bomba zaidi, ili mwisho wa siku bwana azidi kuwalea watoto wake katika namna ambayo inakuwa ni bora, wasiweze kuface yale mazingira ambayo yeye alishawahi kupitia kipindi cha way back, maisha magumu na vitu kama hizo, hustle ikawa kubwa. So ameweza kujisacrifice kwa ajili ya watoto wake na wao pia waweze kuenjoy life kwa ukubwa zaidi. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu kitu ambacho kime happen baina hawa watu wawili, mmoja ikiwa ni mzazi mwenza na mwingine akiwa ni mpenzi wake wa this time around, kwa sababu tumekuwa tukiona Diamond Platnumz na Zuchu right now amekuwa wako katika huba zito, na especially tumekuwa tukiona vitu vingi sana ambavyo wamekuwa wakivifanya, na hivi pia vinazidi kuwafanya pia wanajikuta wanaendelea ku link up na kuendelea kuwa na bond au chemistry ambayo ni kubwa sana, tofauti na kipindi cha way back na vitu kama hizo. So hiyo inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba mapenzi yao yanazidi kukua kwa spidi sana na yanakuwa bomba kiasi kikubwa sana sana sana. So kuna kitu ambacho ameweza kukifanya huyu mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye si mwingine bali ni Tanasha Donna ambaye anapatikana kipande cha Kenya pale 254, ambaye of course bwana amekuwa ni moja kati ya artist ambaye of course yupo kwenye engo ya music, lakini pia kwenye masuala ya fashion na vitu kama vingine mbalimbali. So amekuwa pia akiintouch sana na familia ya Diamond Platnumz. So kuna vitu vingi ambavyo anakuwa anavijua ambavyo vinafanywa na Zuchu na Diamond Platnumz nyuma ya pazia, ambavyo idadi kubwa watu pia hawavijui kwa namna moja nyingine. So ameonekana kama vile amefika point fulani hivi ya kuweza kuona kwamba kulingana na mitikasi yake pia na yeye inakuwa haiendi, kutokana kwamba amekuwa akiwish kutaka kuweza kuona bwana anarudiana na Diamond Platnumz ili aweze kumlea mtoto wao Naseeb Junior katika mazingira sawa na vitu kama hizo, lakini Zuchu ameonekana ni mtu ambaye anaweka uzibe kwenye hili swala lisiweze kutimia. So ameamua kuweza kuchafua hali ya hewa kweli kweli kwa bomu ambalo limetukia Kenya na kuweza kutua hapa 255 Tanzania, na hili bwana ndilo ambalo limeweza kuzua gumzo kweli kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, Ya Hot Data 24, basi ndio wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana ameweza kushangazwa na vitu ambavyo ameweza kuvifunguka huyu mwanadada au superstar kuweza kutokea kipande cha Kenya, ambaye of course amekuwa akifanya vizuri sana katika engo ya music, lakini pia nje na music pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni fashion model wazuri zaidi. So kwenye industry ya fashion pia amekuwa akiacha alama kubwa sana. So kwa hichi ambacho ameamua kukifanya bwana kimeweza kuzua gumzo kwelikweli, na idadi kubwa watu imeweza kushangazwa kwa sababu hawaku expect kwamba anaweza kafanya issue kama hii ambayo of course imeweza kwenda viral sana na kuweza kujikuta kwamba imeweza kupata engagement kubwa sana, na wengi wamepay attention kutaka kujua vingi ambavyo Tanasha Donna ameweza kuvizungumza humu ndani, kwa sababu kupitia mtandao wake wa Snapchat ambako huu mara nyingi amekuwa akishare maisha yake kwa kiasi kikubwa sana, ndiko ambako ameweza kufunguka hivi vitu vikimuhusu Zuchu, kwamba Zuchu bwana, kuna jambo zito ambalo amekuwa akilificha moyoni mwake, na hili bwana linadhihirisha dhahiri shahiri kwamba kuna kitu ambacho anakisubiria kutoka kwa Diamond Platnumz. That's why Diamond Platnumz ni kama vile ameweza kugundua hichi kitu mapema. That's why amekuwa akishindwa kuweza kumtimizia haja yake ya moyo wake kwa kipindi cha muda mrefu ambayo amekuwa akiwish aweze kuipata kutoka kwa Diamond Platnumz, nikizungumza kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuolewa kabisa na Diamond Platnumz, kwa sababu kitu ambacho anakitegemea kukifanya basi ni kuhakikisha kwamba anakuwa ni mmiliki pia naye wa mali za Diamond Platnumz, especially kwamba Diamond Platnumz aliweza kufunguka kwamba ana ndoto kubwa ya kuja kuwa bilionea, naweza nikasema, au tajiri namba moja duniani. Hiyo inamaanisha kwamba yeye akiwa mke wake basi pia atapata advantage kubwa sana ya kuwa na vitu vingi ambavyo atakuwa anaviown. So Tanasha Donna akaona ni bora aweze kureveal hii siri iwe wazi tu na watu wote waweze kujua kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.